Ndoa ni muunganikano wa watu wawili ambao nashindwaka kuielezea. Yani unajua ndoa ukisema mtu akija kuniuliza hivi kati ya hao wawili mama ni yupi ambaye anafaa kuwa mume wangu? Yaani ukishaniuliza hivyo najiuliza maswali mara mbili. Unajua mtu ambaye unatakiwa kuoana naye hakuna sababu. Yaani hakuna sababu hata kidogo. Hiyo swali pia linaenda kwa Gift. Unajua ukimpenda mtu hauna sababu. Charity kama akikutana na mtu ambaye Mungu amemkusudia ndio Charity mtu wake, hana sababu ya kusema kwamba aende awe mpole. Kuna mwanaume ambaye anataka Charity awe anaongea. Sio wanaume wote wanapenda mwanamke ambaye yuko sawa, ndio baby. Sio wanaume wote wanapenda watu ambao wako hivyo. Kuna mwanaume anakuambia, mimi kabisa nishakutana na couples nyingi, anakuambia mimi mkimya, sasa hii ndoa bila huyu mke wangu kuongea ongea hivyo ingekuwa shida, hata wageni wakija nyumbani tunashindwa kuwapigisha story. Kwa vile ambavyo mke wake anaongea sana, jamani karibuni, jamani najisikia vizuri. Hivi unajua wewe, kumbe msomaga na huyu mtu. Hivi mume wangu alikuja shuleni. Jamani nini? Anafurahi kuangalia hivi anafurahi ambavyo mke wake anaongea, yani anachangamsha kikao. Bwana Yesu asifiwe. Yani kitu ambacho unatakiwa kufanya kama kipo nje ya neno la Mungu, hauongei ukatukana, hauongei ukakejeri, hauongei ukadharau, hauongei ukambishia mtu ukawa mkaidi. Yani kama tu unaongea tu, yani unaongea afu ni yani muongeaji lakini muongeaji mzuri. Haina sababu kwa nini ubadilike. Wewe kama unaongea kinyume out of principles za Kikristo, wewe ndio unatakiwa ubadilike kabla hujaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Kama unajua kukutana na mwanaume wote unamtukana, kukutana na mwanamke, yani wanaume sijui mpoje. Mbona hata huna maono? Mpo kwenye relationship unaanza kumwambia hivyo. Kwani wewe vision zako zikoje? Mbona hata vision hauna? Anaondoka. Hakai na wewe. Kwa Charity kama kwa mfano huo, yani wewe huwezi kuwa mpole kwamba yani ukikutana naye unaanza kumnyoshea maelezo. Hawezi kukaa. Kama unaongea sana kinyume na neno la Mungu ndio tunachokiongelea. The same apply to Gift. Ili swali la pesa jamani ni swali ambalo ni janga kwenye mahusiano before marriage. Mimi napenda pesa, mbona anipi hela? With all humility. Mimi nilikuwa sitaki mtu ambaye anakuwa kunipa hela kwenye mahusiano. Umeona eh? Kwa sababu mimi nilikuwa nahisi ndoa is more than money. Kuna kitu hivi. Yaani kuna kitu hivi ukutana na mtu ambaye Gift unampenda, hata ili swali usingeuliza.
Yes.
Yaani Gift ungekutana na mtu hapa, we crush, ungekutana na crush wako wewe. Crush. Crush ungemwacha kwa sababu akupi hela. Alafu kingine kwamba jamani Gift ni mfano, simsemi mwanangu. Ameuliza kwa niaba ya wengi na najua swala la pesa ni janga. Hanipe hata hela ya kusuka mama, sasa itakuwaje huko kwenye ndoa? Si ndio maana tunaambiwa siku hizi jamani, fanya biashara upate hela ya kujikimu. Fanya biashara upate hela ya kujikimu, huyo mwanaume yupo kwa ajili ya kukupatia pesa. Yaani Gift, akija crush wako yule ambayo kabisa ukimwangalia tu unasema jamani mimi lini aje? Wewe utatafuta hela za kumpa. Utatamani wewe upate pesa umpe.
Very true.
I tell you, jamani ni kwa watu wote. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote, hakuna mahusiano ambayo yanajengwa kwa kusema anipi pesa, ananipa pesa nyingi, vimeenda vikarudi. Hakuna mahusiano ya namna hiyo. Kuna watu wengi wamepoteza destiny helpers wao, wamepoteza wame kwenye maisha kwa sababu amesema nilikutana naye, mama yule mtu yuko kila kitu vizuri, lakini mama ni mchumi. Yaani mama tuna mwaka wa tatu kwenye mahusiano anipe hela ya kusukia. Nikamsema how, nikasema hapa kuna kitu, mimi mtu akiniambia hivyo na conclude kwamba huyu mtu kulikuwa hakuna future pamoja. Lakini mtu ambaye kuna chemistry, yaani kuna chemistry unaona kabisa huyu ni mtu wa kutembea naye mpaka kifo kitutenganishe. Hautaangalia anakupa pesa, kikubwa biblical principles. Anakupenda, anakuheshimu, ni muwazi, anakuambia vitu vyake vizuri, na ukiongea naye kabisa, unaongea naye kabisa, unajua huyu mtu ana future na mimi. I tell you, pesa is nothing.
Ndio maana siku tukisema sana wanawake mtafute hela, mnaona kama vile tunafanya, ila sasa kwenye maisha saizi tafuta kakitu, pika chapati, tengeneza karanga, fanya hivi na hivi na hivi, upate pesa za ikitokea sasa labda umepata mtu ambaye hakupi pesa hivyo. Lakini sasa kwenye kutokukupa pesa kuna mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hakupi pesa ni kwa sababu hakupendi. Sasa achana na pesa, angalia na vitu vingine vingi. Usisimamie tu kwenye pesa.
Wakati mwingine anakujaribu. Yani trust me. Yani wakati mwingine, sorry.
It's okay, it's okay.
Wakati mwingine anakujaribu, anasema hivi huyu suppose ikafika, kwa sababu tunabadilika. Kuna watu utakuta wanaanza na maisha mazuri, lakini lolote linaweza likatokea hapo katikati mkaporomoka. Are you going still to be there? Sio, unanielewa? Kwa sasa kama akiona huyu mwanamke, yani yeye she's anto money, yani ni mimi pesa nini, my dear, atakuacha. Kwa sababu wewe wanawake tunaambizana, mtu lazima akupe pesa nini, na kule na wenyewe wanaambizana, trust me. Na wenyewe huwa wanaambizana. Ukiona huyo huyo anapenda pesa, huyo huyo achana naye. Wewe unafikiri na wenyewe hawana vikao vyao. Endelea.
Amina, wanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwa wote. Mi sio kwamba ni kigezo ambacho kinifanya niolewe, ila ilikuwa ni character mojawapo yenye nguvu sana ambayo ilinisababisha, kwa sababu mume wangu alishawahi kuniambia. Mimi tulikuwa tumeanza kudate tangia tuko wanafunzi mpaka tuko out of campus. Sasa tuko wanafunzi, anapata boom. Kweli, yani kwa boom lake ndio nitegemee mimi anipeleke ordain. Yani kwa boom nitegemea anipe hela ya kusukia. Kwa boom, jamani, that is me, okay? Kwa msichukue ya kwangu. Nitapo mwishoni tuambia mahusiano hayana formula. Mahusiano hayana formula. Kama point kubwa ni kukutana na crush. Yaani ukikutana na yule mtu ambaye hata pesa zangu nitampa, nitamwombea, atafanikiwa, atakuja kunipatia pesa. Hiyo ndo msimamo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini vile? Nilikuwa najitolea mfano mimi. Yeah, okay. Mimi nilikuwa naona kwa nini anipe hela? Anipe hela za yani sasa angekuwa ni ana pesa by that time, ningekuwa nafurahia akinipa hela. Na sio kwamba mume wangu jamani alikuwa hataki, mimi nilikuwa nakataa. Ambaye bibi twende tutoke out, sijui tukupeleke hoteli gani, na hela yake naijua. Najua afanye biashara, najua anapata boom.
Mama, sorry, naomba niwatolee scenario hii. Nakumbuka ni mtoto wa mwisho COVID, kipindi cha COVID. Sasa tulikuwa tunapitia kwenye ameikumbuka. Tulikuwa tunapitia kwenye hatukuwa vizuri by that time. Sasa nimeenda Kairuki kujifungua na watoto watatu wote nimejifungua kawaida, huyu wa mwisho alikuwa ni operation. Sasa nimetoka kwenye operation ile ni bado na usingizi usingizi. Huyu mtu ananipeleka sehemu ya kupumzikia anaambia, "Flora, tunakupeleka kwenye private, mume wako kalipia private, kwa hiyo utaenda kukaa huko." Eh? I was like, sasa si unajua kwenye usingizi huyo, niko na rafiki yangu mmoja hivi anamfahamu mtumishi hapa. Nikamwambia, yani nauliza hela katoa wapi? Yani was like, unajua kuna mambo mengi. Yani by that time tulikuwa tunapitia, tulipoteza hela fulani hivi nyingi tu. So I was like, niko mimi okay kukaa kwa sababu wodi nyingine siziko kawaida. Unaendaje mpaka unaanza kutafuta hela mimi nikakae private? Sijui unaelewa. Kwa mimi nilikuwa najiona kwamba nina hekima. Sijui mwenzangu ungeona kwamba sijui kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna watoto wanatakiwa kulipiwa ada, si ndio? So na yeye alikuwa kwamba anajali kwamba nisichangamane, lakini unawaza kwani wale wengine waliochangamana kule wakoje? After all Kairuki utakuta sijui watu wawili wawili au watatu. Kwa hiyo hata sio kinanili hivyo, unaona? Kwa hiyo sio, yani sio spender, yani kama tunatofautiana, wewe umesema unapenda pesa, unafanya nini, lakini kuna kipindi, je, pesa isipokuwepo? Sijui unaelewa. Je, pesa isipokuwepo? Kwa hiyo mwanamke mwenye hekima, Utaangalia kama pesa ipo na huyu mtu yani yuko well off na yani toka ameanza uhusiano ni mwaka wa 3 4, hajawahi labda hata kusema bibi nimepata labda kuna gauni hili au nimelipia gauni somewhere. Inawezekana akikupa hilo anatumia matumizi mengine. Wanawake wa hivyo pia wapo, kwamba labda nimelipia gauni somewhere, go and take it. Miaka 3 hajawahi kufanya kuna doubt, si ndio? Kuna doubt. Lakini kama wote mna struggle, mwenzangu alianza wako chuo, sisi wenyewe tulianza tuko chuo. Tuko chuo. So usitegemee kwamba labda kulikuwa kuna hizo, hapana. So kubaliana na hali ilivyo. Mungu anaona, Mungu anaangalia moyo. Lakini kama uko pale after chopping, chopping, sawa eh? Kumbuka kwamba majira hubadilika. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. I beg you, I beg you. Mpaka ni kama binti ambaye natamani hata nipige magoti nikusisitize jamani. Pesa sio sababu ya kuingia kwenye mahusiano au kutokuingia. Yaani hapo Gift, ukichukulia mfano wa Gift, wewe mtu akupi pesa, lakini vitu vingine ambavyo wewe kwenye mahusiano yako sasa wewe mwenyewe unaijua ku rule out. Hakupi pesa, lakini unaona kabisa huyu mtu. Kwa sababu wanasema upendo unaambatana na pesa. Sema nini? Give, I sorry, sorry. Yeah, love inaambatana na giving. Lakini ukiona unaona kabisa sio kwamba tu akupi pesa. Lakini unaona kabisa hapa mbona kama mimi naungaunga sana, ni mbona mnashikilia ile relationship kama mimi napambana nayo sana. Ifanyie kazi. Sio kwa sababu ya pesa, ila kwa sababu ya kwamba unaona there is no love here. Wewe ndio wa kumtafuta sana, wewe ndio wa kutamani mfanye mipango sana, wewe ndio wa kutamani sijui na nini na nini. Wasichana wangu mlivyo wazuri hivi namna Yesu ndani. Msijilazimishie kwa wanaume ambao hawapendi. Yaani msijilazimishie kwa wanaume ambao hawapendi. Yaani ile kwamba uko desperate ndio unatamani kuungaunga. Jamani, sasa lini tupange mipango? Naomba tukutane kesho basi jioni tukapate dinner. Yaani wewe ndio unapambana sana. Alafu mtu sasa huyo ndo swali ameuliza tu Gift, swali moja kwa kigezo tu kimoja, hakupi hela. Sasa huyo hapo rule out my daughter na wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Swali jingine lilikuwa ya Beatrice, la Beatrice Flora, naomba ulijibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama nakumbuka vizuri, Beatrice aliuliza kwamba huyu mtu mgogoro umetokea na tumeelekezana kwamba take time kabla yani haujaanza kusuluhisha, kutaka kusuluhisha kwa wakati huo. Lakini pale unapo take time, mwenzako ukitaka kuja kuongea naye hakupi huo muda, si ndio? Yeah. Sasa wakati naendelea kutafakari, unajua red light huonekana mapema sana. Wakati mna date, wakati ndo mahusiano yanaanza, mara nyingi red light huonekana mapema. Kwa sababu hata kwenye uhusiano tu huku siwaga kunatokeaga migogoro, si ndio? Mlikuwa mnaisoti vipi? Yawezekana ulikuwa unasema ngoja niachane nalo, si ndio? Yaani haujasoti unasema ngoja niachane nalo. Alafu wewe kuachana nalo unasema kwamba unatafuta amani. Wanawake wengi sana, hiyo ni somo la siku nyingine, kwamba unasema ngoja nitafute amani, nisitake kusovu naye. Kumbe yeye ndio jinsi alivyo. Kwa hiyo hapo ukachukuana naye, ukajua labda atabadilika hapo katikati mpaka ndoa mmeingia. Mnaingia kwenye ndoa sasa, migogoro inatokea tena. Unaona kama unarudi kule kule mwanzo. Kwa as to that man, wewe utakuwa unajua tu toka mwanzo alikuwaga na behave vipi. Kama ni mtu ambaye amebadilika huku kwenye ndoa, that is another case. Lakini kama huyu mtu ulitoka naye tokaga kule, toka huko mwanzo, alikuwaga sio mtu wa kutaka kusuluhisha. Huyo mtu ndo hivyo jinsi alivyo. Sasa my point is, kama ulitoka naye toka kule mwanzo, huwa ni mtu wa hivyo hivyo, means you are ready to go with it. Kwa the way ulivyokuwa unatumiaga namna ya kusolve toka enzi zile, Mungu aendelee kukupa neema ya kuishi naye hivyo, kwa sababu huyu mtu hatabadilika, trust me. Ndio hivyo alishazoeshwa, yuko hivyo. Kwa hiyo hata kwa wale ambao bado hatujaingia, yani mtu una, yani red light ya Tunasema ndoa imevunjika, imefanya nini, lakini red light was there jamani, tusikatae, yani tusi pretend you saw it from the beginning, lakini ukasema atabadilika, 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 lakini ukakuta kwamba habadiliki. Though huyu mtu mnataka kusolve, yeye anakimbia. I believe ni mume wako, si ndio? Kuna namna tu, yani kuna moment, kuna ile moment anakuaga happy.
Yani unamudu. Yani unamudu.
Yani kuna moment fulani.
Kuna utampata tu, yani kuna kona utamkamata.
Yani kuna, yes. Yani kuna moment atakuja tu kwenye 18 zako. I don't say msifikirie huko mnavyofikiria. Kuna kipindi yani you see that joy kwa mume wako, unaona yuko kwenye mood fulani hivi nzuri. Namna ya kupresent. Ukilileta kama lilivyo gumugumu hivyo hivyo, anaondoka. Kumbuka, jiweke kwenye tatizo na wewe mtaongea naye. Sijui mnanielewa.
Perfect, perfect.
Jiweke kwenye tatizo. Yani ndio nasema what is your intention? Unataka uonekane mbaya? Akishaona tu unataka uonekane yeye aonekane mbaya, anakujengea ukuta. Lakini ukijiweka kwenye tatizo kwamba kuna hii issue. Huyu mtoto ilikuwa labda aende kwa bibi yake, labda sasa hivi tunafanyaje? Naona kwamba mara kwanza tukuzungumza vizuri, sasa hivi sijui tunafanyaje, sio unafanyaje. Sijui na communicate. Yani jiweke kwenye tatizo humu kwamba wote sasa hapa tunalisolve vipi, ni lenu wote, sio la kwake peke yake. Sijui kama nimejibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali nyingine Keti? Nisomee.
Nawezaje kusolve character ya mtu ambaye mara zote anajiona yupo sahihi?
Bwana Yesu asifiwe. Mara zote najiona yuko sahihi. Kwa hiyo niwaambie siri nyingine watoto wa Mungu. Ukishakuwa mwanamke, ndoa ni kati ya watu wawili ambao ni sio perfect. You are not perfect, he is not perfect. Kwa neema ya Mungu amewakutanisha pamoja, mkapendana na kutamani kutembea pamoja kwa ajili ya kuishia kusudi la Mungu. Chochote ambacho umekutana nacho kwa mume wako ambacho unaweza kukibadilisha kwa, yani hapo ngoja tu niongelee hapo kwenye kukibadilisha. Mungu. So unajua Mungu ndo aliyemuumba binadamu. Mungu si unajua anamjua huyo mtu kuliko unavyomjua wewe. So unajua Mungu ndo mfinyanzi. Kwa siku zote usipambane sana kutamani kumbadilisha mtu. Kwa kama tayari huyo mtu upo naye kwenye ndoa, yamkini swali limeulizwa mtu tayari yuko kwenye ndoa. Siku zote yuko perfect. Kichukue hicho kitu, kipeleke madhabahuni kwa Mungu. Kiombee. Yamkini umeshakiombea, take it, afu jua jinsi ya kuishi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kichukue afu jua jinsi gani ya kuishi nacho. Kiasi kwamba hata kikifanya, kwa sababu unajua Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Yaani zaidi ya tuwazavyo na tunavyofikiria. Kuna kitu yamkini umeshapambana nacho sana wewe kama binadamu kutamani kumwambia, mimi nilishakwambia hichi kitu, mbona unakuwa mbishi, mbona unakuwa mbishi? Take it to the Lord with prayer. Take it to the Lord with prayer. Ndio maana tunajiita wanawake waombolezaji. Na hata kama umekipeleka mbele za Mungu kwa maombi bado hakijabadilika, kwa sababu umekipeleka mbele za Mungu kwa maombi, mimi naamini Mungu na namna Mungu atakutengeneza wewe, utajua jinsi ya kudeal nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwatolee scenario labda katika hilo jambo ili mpate kunielewa vizuri. Yamkini wewe umeolewa na mwanaume ambaye wewe umeokoka, unampenda Yesu, unatamani sana kuomba, na mume wako bado hajapata hiyo neema. Hata hicho kitu, na hapo naongelea sasa hata wewe kitu ambacho unasema umemwambia sana, anajiona perfect, hajabadilika, kwa sababu mimi naamini ipo siku kwa neema ya Mungu atabadilika.
Kwa hiyo naongea na wewe kwenye hiyo stage, kwenye stage ambayo uko sasa hivi kwamba umeshakifanya lakini umeona kwa sasa hivi umeona bado hajabadilika. Wewe umeolewa na mwanaume ambaye hajaolewa, mwanaume ambaye hajaokoka. Wewe umeokoka, unampenda Yesu. Unatamani sana mume wake muwe mnaweza kuomba pamoja, kusali pamoja, kwenye kila jambo linalotokea mbele yenu kumwamini Mungu pamoja. Lakini wewe ukienda kwa mume wako kwa sababu ya mambo hayo, ya mambo hayo si mbali kabisa. Yeye anaamini kwenye personal hustles, kutumia hekima, knowledge, nini na nini na nini, lakini ukimwambia kwamba kitu tukiombee hakuelewi. Na ukitokea tu kumetokea sababu yote ile kwamba ugomvi unainuka ugomvi, mnakuwa na quarrels. Sasa achana na kukwaro na yeye. Kichukue hicho kitu mwambie Mungu. Alafu wewe mchukulie mume wako kama kile kitu sio cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, mwambie kama nimeshakichukua kwa huyu mume wangu, nimekileta msalabani. Bwana Yesu, huyu mume wangu ni mbishi, hataki kuelewa, yeye ni perfect, perfect siku zote. Lakini kuna kitu kabisa, yamkini ngoja nikwambie, yamkini wewe unamwona mwenzako yuko perfect, lakini kuna vingine katika hayo mambo wewe ndo uko, wewe ndo uko, wewe ndo unajiona sawa. Kumbe ukikipeleka msalabani, kuna namna msalaba utakichezesha. Kuna namna msalaba utadili na wewe, kuna namna msalaba utadili na yeye. At the end of the day Mungu ata provide solution ambayo ni the best kwenu nyinyi wawili. Tofauti na kukichukua wewe kama, kwa sababu yani yule mume wangu haelewi kabisa. Ni mbishi, anajiona kama ni siku zote yuko sawa. Kumbe kuna namna anavyowaza yamkini ni sawa. Ila wewe ndo unajiona kama, wewe ndo unaona kama hayuko sawa. Ukipeleka msalabani, Bwana Yesu atadili nacho. Anaendelea na huo mfano sasa wa mume wako. Sawa. Sasa wewe kwa sababu ukimwambia issue za kuomba elewi, wewe dili tu na msalaba. Bwana Yesu, msalaba huu hapa, natamani Mungu sana, natamani sana mume wangu aelewe mambo ya maombi. Natamani sana mume wangu apende kila kitu kabla tujafanya chochote, tukipeleke madhabahuni kwa Yesu. Natamani mume wangu hichi na hichi na hichi, Baba nimekuletea. Wewe ndio mfinyanzi, wewe unamjua zaidi yangu mimi. Huyu ni kiumbe wako, tunasemaga viumbe wa Mungu, sawa? Kuna kitu kikukuzijia sana, nasema Baba nakipeleka Mungu kiumbe chako kile. Wewe ndio umekiumba, unakijua vizuri zaidi yangu mimi. Suna ka terminology kazuri. Ka terminology kazuri sana kakukusaidia wewe kuponya moyo na kujua jinsi gani unaenda naye. Nasema Baba ni kiumbe wako. Mimi natamani hiki na hiki na hiki, lakini wewe ndio uliyemuumba, wewe unamjua zaidi ambavyo mimi namjua. Nimemleta kwako, naomba unisaidie kudili naye, au kama kuna sehemu ambayo unahisi ni mimi pia natakiwa nirekebishike, nisaidie nirekebishike. Alafu ukija kwa mume wako, usimlazimishe tena. Kwa sababu tumeshajua ukimwambia maombi hataki. Mwambie baby, hichi kitu kiko hivi na hivi. Kwa hiyo unataka tufanyeje? Unataka kuanza biashara lini? Okay sawa. Wewe nenda machemba. Nenda kwenye gathering za Grand Ibada, kwenye Praise and the Praise and Worship, kwenye linki kule kakitupie. Mwambie Baba nimekuja na hichi na hichi na hichi. Mume wangu anataka kuanza biashara. Natamani biashara asianze peke yake, natamani aanze na wewe. Si umeona eh? Naomba msaidie, naomba mpe guidance, naomba mpiganie, naomba umfungulie milango. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unarudi, unadili naye kawaida. Umeshaanza ile biashara baby. Mungu atakusaidia lakini okay. Kwa plani zimeshaanza, umeshakutana na partners wako na kila wakati ukushambia Mungu partners, right partners. Baba right partners, right partners. Unakumbusha Mungu right partners. Umeshakutana na partners wako eh. Okay, sawa baby, sawa. Everything will be fine. Hataki kwenda kanisani usimsumbue. Yaani wewe kila siku nakwambia mambo ya Mungu hutaki kunisikiliza. Utakuwa mume wa namna gani wewe? Eh? Ujiko na mbingu, mwisho wa dunia utaona nini? Baba, kuna mwisho wa dunia mume wangu, mimi na nyumba yangu yote siku ya unyakuo tutaenda kwa Baba. Siachi mume wangu, siachi watoto wangu, siachi watu wa nyumbani mwangu. Wote Baba natembea nao. Ukirudi Yesu tunaondoka wote. Ukirudi, baby, bye. Baby leo unaenda kanisani? Muda naona tunataka tujiandae na watoto. Unaenda kanisani leo baby? Leo sijisikii. Okay, tutakuombea, bye baby. Baba tumemwacha. Mimi nakwambia wewe ni Mungu, wewe ndio kiumbe chako kile. Tumekuja na watoto wangu hapa, tumekuja kuabudu kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hey, unyakue Baba mume wangu au simwache mume wangu. Tunaondoka naye. Mimi nakwambia hivyo nina shuhuda. Baada ya muda kuendelea kila siku mke wake ameacha tena kumgombeza, kumwambia yani wewe upendi Mungu, upendi kanisa, watoto wanajifunza nini kutoka kwako? Wewe ndio baba, wewe ndio spiritual leader. Mambo mengi. Ni kiumbe wa Mungu, mwachie Mungu mwenye kiumbe chake. Umeshafanya pati yako, Umemshauri mwanzoni kuona kama ana msimamo, harekebishiki. Mwache kama alivyo. Dili naye jinsi alivyo, peleka kwenye msalaba wa Yesu.
Dili na character, usidili naye.
Ehe, usimchukie.
Usimchukie, chukia character.
Umeona? Baby, okay. Baada ya muda huku umeendelea kumarinate weponi mwa Mungu. Baada ya muda siku nyingine mtu kuondoka, baby. Kuna mshuhuda mmoja nao tena, ulikuwa siku ya anniversary yao. Baby, jamani bibi, namshukuru Mungu. Unajua ni miaka yetu 6 ya ndoa. Ai, Mungu ametusaidia sana. Lakini mume wangu mimi nakushukuru sana kwa miaka yote hii umeendelea kuwa pamoja na mimi. Asante, tumevumiliana. Baby, lakini tumevumiliana. Mimi nakushukuru sana, mimi nakupenda. Lakini leo kesho baby, leo ni ndio ile anniversary yetu ya ndoa, mimi nataka niende na tunawahi ibadani, nataka nikamshukuru Mungu pamoja na watoto kanisani. Ansubiri twende wote. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kashatoboa. Kwa sababu mke amepresent vizuri tatizo mbele ya ndoa yake, mbele ya mume wake, mbele ya watoto wake. Mungu amejitwalia utukufu kwa namna ambavyo amedinao. Ndio hekima ambayo alikuwa anaiongea mtumishi wa Mungu Flora hapa. Hekima, ukishakuwa mwanamke, hekima ni ndogo sana kwa sababu sisi tuna matumbo ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu hapa. Hapa tuna nguvu. Silaha yetu kubwa sisi wamama kwenye mahusiano, kwenye ndoa ni maombi. Ipo siku jamani, geza ijayo tutafundishana maombi. Tutajifunza maombi. Huko vita zote tunashinda huko. Tunashinda huko vita zote. Hata hii ya gift tunakwambia sijui nipe hela baba nampeleka msalabani. Mungu ndio huyo usiye. Ndio huyo usiye. Mungu, lakini kuna namna naona kama nampenda, lakini mbona anipi pesa? Baba ni kiumbe wako, naomba udili naye. Kwa sababu Mungu unanijua vizuri, unajua mimi Gift baba unanijua, napenda hela, mtoto wako napenda hela. Kwa kama ni wa kwangu baba, hebu msaidie hata basi anipe hata 30,000, aniambie hata baby aka basi chukua hata uboti uende sehemu fulani, nipate tu kuona nanili. Ukidili na msalaba, msalaba unachunku, una nanili, unabadilisha. Unafinyanga, unafinyanga. Gift atarudi kule mtu ambaye alikuwa na ai say baby, leo nimesikia kutoa, leo nimesikia kupa, unataka kusuka nywele gani? Hakuaga nampa hela. Msalaba. Kiumbe wa Mungu. Jamani, acheni kupambana na viumbe wa Mungu. Hamjawaumba nyie. Kapambaneni na Mungu aliyewaumba. Mtapata matokeo mazuri na Mungu atajitolea utukufu kwenye mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hisi ni kwa maswali tuishie hapo. Tuingie sasa. Tutaendelea kujibu maswali mengine kwenye session zetu, na nimewaambia session nyingine tutajifunza kuhusu prayers. Wanawake tunaombaje? Ratiba za maombi. Mambo ya kuombea ni mengi. Unajua ukishakuwa mwanamke unakuwa ni mwana maombi wa nchi. The moment umezaliwa tu ni wakisema baby girl, wewe ni mbeba nchi. Yaani wewe sio mtu wa kudili na familia yako tena. Kuna vitu vingi mtoto wa kike unaomba, hata utakosa muda ombea. Yaani ukijua vitu ambavyo mwanamke tunatakiwa tuombe, muda ombea hauna. Yaani muda wa kubadilisha babies, unapata muda unachat na babies watatu kwenye kitanda, umekaa pale, unatoka huyu unaenda huyu unaenda huyu. Wakati hapo unatakiwa uombe nchi. Uombe babako, uombe mamako, uombe kaka zako, uombe mume wako, uombe watoto wako, uombe huduma, sijui mume aliyokusudia huduma. Unapata wapi muda wa kubadilisha babies watatu? Uombe sijui mume ambaye Mungu anakutarajia kuja kuoana naye baadaye. Huko aliko saizi Mungu wamkini Mungu amemfunga, ana struggle huko aliko, anasema jamani, huko aliko anasema Mungu, mimi natamani sana kuoa, lakini siwezi kuoa kama sina hela ya mahari. Naomba unisaidie Mungu, nifungulie milango. Siwezi kumfuata mwanamke sina hela ya mahari. Wewe huku sasa uko na chat na baby watatu, ndio mke ambaye Mungu mume wako amekusudia. Mwenzako yuko kule amwamini Mungu apate hela mahari, wewe uko unabadilisha baby. Hivi ndio sie? Mbona huyu anatumia hela ya kusuka? Mbona huyu nani? Who is who? Who is who? Who is who? Unapata ukini ukijua nguvu ya maombi, unakipeleka kitu msalabani. Unasema Bwana Yesu, mume wangu anakuja huko aliko. Mimi nawataniaga watu, naambia mume wako anaendeleaje, au wakaka ambao hawajawaambia mke wako na familia yako vinaendeleaje, kwa sababu I expect you to start talking to kwenye familia yako saa hizi. Ambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya mume wangu, naomba huko aliko mshindie vita zake zote, fanyie wepesi, mpe hekima, fanikishe. Bwana Yesu asifiwe.